Samburu hamjambo? Samburu hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Warembo nywe! Asanteni, tumekuja Samburu. Sasa leo mimi naongea na nyinyi kama mgandi wa mganga. Nimebaptizwa kimila ya Kiduruma. Hii si mara yangu ya kwanza kufika hapa. Mara nyingine nimekuja hapa, nimeenda na wazee mpaka kule kwa Kaya Duruma, nimesangia huko pale ambapo tukienda tunasema hodi hodi twaja, hodi hodi twaja. Sasa lakini leo mimi nimepata kirasmi jina ya Kiduruma. Kule Udigoni vile vile mimi nimetawazwa huko. Maana unajua mzee wangu Jaramogi na mzee Bambaulo kule walikula chale ya Kidigo, walikata damu wakaunganisha, wakawa mandugu. Na mimi nilipoenda huko nikakaribisha huko ndani, na mimi nikapewa jina ya Kidigo ya Gakweli. Sasa leo mimi nimekuwa mgandi wa mganga, na pande ile nyingine mimi ni Gakweli. Kwa hivyo sasa mimi nimekuwa mtu wa Kwale, sio? Na furaha sana kukuja na kukutana na umati mkubwa huu hapa siku ya leo. Tulikuwa tumesema tunakuja Kwale, lakini walisema ati kila mara tukija tunaenda Matuga, tunaenda Msambweni, Lungalunga na kule Kinango mjini. Wakasema mara hii tuje Samburu, pembe hii. Na furaha kufika hapa, na nimesikiza kwa makini sana yale ambayo yamenenwa hapa tangu tufike hapa. Najua shida ambayo inakumba nyinyi hapa, na ile shida ambayo mmeongea juu yake mingi zaidi ndio ziko ndani ya BBI. Vile mnavyojua, BBI iko na viungo vitatu. Kwanza ni zile hatua ambayo inatakikana serikali ichukue ambayo haijachukua. Inasema ati hizo hatua mpaka zichukuliwe. Kwa mfano, kuna maripoti ambayo tayari zilikuwa zimeshachapishwa baada ya kufanyiwa uchunguzi. Kuna ile ripoti, Justice and Reconciliation Commission Report, TJRC. Ingine inaitwa Ndung'u Land Commission Report, ile ambayo inahusika na mambo ya mashamba, na hata hiyo TJRC yote inasemekana BBI ikipita, yale ya maripoti zote yatekelezwe ndani ya miezi 6. They must be implemented. Na hiyo ndio inaongea swala nyeti ya ardhi. Manake hapo pwani shida kubwa zaidi ni mambo ya ardhi. Kama kuna watu ambao wamesikia dhuluma ya kihistoria ya mambo ya ardhi ni wa pwani. Hiyo ilianza kwa ile enzi ya Mwarabu, ikapitia enzi ya Mreno, kaja enzi ya Mwingereza, baadaye enzi ya mzungu mweusi. Mzungu mweusi amenyanyasa tena wa pwani zaidi kuliko hata yule mzungu mweupe. Ndio sababu nasikia hapa mimi mnalia mambo ya maranches, ambayo kila mmoja anakuja hapa, saa ile anaingia anaweka tu kichwa peke yake. Yeye anakuwa kama yule nani, ile ngamia na mwenye hema. Akija namna hii anakuta mtu ameweka hema kwa jangwa. Sasa ngamia anakuja, anapiga hodi, karibu, anasema, "Jua iko kali sana, tafadhali nikukaribishe niingie ndani." Jamaa akamwambia, "Hii hema ni kidogo, haitoshi mimi na wewe. Basi tafadhali niwache niweke tu kichwa yangu peke yake." Akamwambia, "Karibu." Oh, sasa shingo peke yake na karibu.
Nundu yako sasa nayeyuka, lacha niingize na nundu yangu. Karibu. Matako sasa, matako yangu, matako yangu. Karibu. Baadaye akiingia ndani namna hii, anaangalia mwenye hema, akamwambia, "Bwana, hii hema ni kidogo, haitoshi wewe na mimi. Toka." Akampiga yeye. Ndio iko hapa hii hadithi ya ngamia na mwenye hema. Hapa wapwani wamekuwa na shida mingi zaidi. Wenye ardhi wanakuwa maskwota kwa ardhi yao. Unakuta kule chini kuna mnazi, na mtu anaweza kupanda hiyo mnazi akagema gema ili uweze kukunya kilalo. Lakini huwezi kukata hiyo miti, manake mwenye hiyo mnazi yuko kule Arabuni. Yeye ndio absentee landlords. Bado tuko na shida hiyo hapa pwani yote mpaka wa leo. Na hiyo tunataka tuwe na suluhu ya kudumu ndani ya BB. Hiyo ni sababu ya moja wa pwani wapitishe BBI. Ingine ni uchumi samawati. Uchumi samawati, hapa pwani tuko na bahari kubwa zaidi. Eneo ya bahari yetu hapa ni kilomita 142,000 mraba, kama robo ya Kenya bara yote iko tuko naye hapo kwenye bahari. Lakini hakuna kazi ambayo hiyo tunafanya haileti faida kwa wenzetu hapa. Sasa hii BBI inapendekeza ati sisi tuweze kutumia hiyo mambo ya uchumi, tulete uchumi samawati, tusaidie watu wetu kwa njia ya kisasa. Unakuta pale wavuvi wanaingia baharini na zile dawa za kienyeji ya zamani, wanakesha usiku mzima huko, wanaonyeshewa na mvua, umbu, anarudi na samaki mbili tatu. Lakini kuna njia ya kisasa ya kuvua samaki mingi zaidi kwenye maji mengi, ili iweze kusaidia wale watu. Ukienda nchi ya Namibia, utakuta vile wamefanya. Wanafanya, na unakuta akina mama wengi wameajiriwa, kuna viwanda pale. Meli zinaenda huko ndani ya maji mengi na barafu, zinavua samaki mingi zaidi, zinakuja naye baada ya wiki moja, na kuna kwa viwanda na wanawake, akina mama wako pale na vijana wanafanya kazi. Hii ingine inaenda Ulaya, ingine inaenda Marekani na kadhalika. Hii yetu katika bandari yetu hapa, Wajapani, Wakorea, Wachina ndio wanavua samaki katika bandari yetu. Hiyo tumeweka katika BBI, tunataka kubadilisha ili iweze kusaidia watu wetu. Upande ingine, BBI imesema wanataka kuweka mara hii kwa vijana halmashauri ambayo itasimamia mambo ya vijana kimaendeleo, National Youth Commission. National Youth Commission itakuwa sasa, hiyo ni halmashauri ya kikatiba ambayo itakuwa na nguvu ya kuhakikisha kwamba haki ya vijana inalindwa na inatekelezwa kikamilifu. Inasema vile vile tunaweka hazina moja pale pale ambayo vijana wataweza kwenda kuazima pesa ya kuanzisha nao biashara yao binafsi, na hawalipi riba mpaka baada ya miaka 7, interest free loan, na kuna security ambayo wanataka. Kwanza vijana watapewa mafunzo, watafundishwa. Kila county itakuwa na kituo ambayo vijana watafundishwa pale. Alafu baadaye wanaazima pesa, wanaanzisha nao hiyo miradi yao. Mzuri au mbaya? Mzuri au mbaya? Alafu akina mama vile vile itakuwa namna hiyo. Hiyo yote tupendekezo ya BBI. Alafu tumesema tukina mama tunataka ile two-thirds gender rule tutekeleze katika uchaguzi ujao, katika county assembly na vile vile kwa bunge kuu ya kule juu. Tunataka tuwe na kina mama thuluthi moja katika bunge yetu ya kitaifa. Hiyo ni mzuri au mbaya? Wengine wanasema ati nyinyi mngoje mpaka mwaka 2027. Mama, mnataka kungoja? Mko tayari?
Mko tayari? Kwa hivyo BBI inasema tufanye hiyo sasa hivi. Alafu mambo ya ugatuzi, nataka mjue ya kwamba Kenya hii kuna wale kule Nairobi ni maadui makubwa ya ugatuzi. Tulipokuwa kule Bomas of Kenya, kulikuwa upinzani kubwa sana dhidi ya ugatuzi. Walikuwa hawataki kusikia mambo ya ugatuzi. Walikuwa wanasema ati, oh, ati watu wengine wataitwa magavana. Ugavana kitu gani? Hawataki. Yule kijana ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya ugatuzi kule Bomas of Kenya, marehemu Odhiambo Mbai, aliandamwa mpaka kwa nyumba yake, mbele ya watoto yake, alipigwa risasi akauawa. Wako na wale ambao wanapinga mambo ugatuzi. Hawataki pesa ikuje chini hapa mashinani. Wanataka pesa iwe kule Nairobi, ubaki naye Nairobi, wao ndio wanaamua miradi gani ambayo itatekelezwa, barabara gani itapigwa lami, miradi gani ya maji itajengwa, ati hospitali gani itajengwa, shule gani itajengwa na kadhalika. Hiyo ndio sababu walikataa, lakini sisi tuliwalazimisha. Unakumbuka wakati wa chungwa na ndizi, na hapa nyinyi mlipiga kura kwa fujo kwa chungwa. Hii ikawezesha sisi kurudi tena na kuwalazimisha kukubali angalau mambo ya majimbo. Sasa bado hawataki, manake kule katika hiyo katiba tuliandika ati chini zaidi pesa itoke juu, hiyo ni asilimia 15. Wamekwama kwa hiyo 15, hawaongezi hata ndururu moja. Nasema katiba nasema 15. Manake wao ndio wanataka kule Nairobi, wao ndio wanapeana kandarasi, wao ndio wanafanya tenda huku Nairobi. Hawataki tenda ikuja hapa chini. Hizi barabara ya ndani ndani hii haitakikani, hiyo inafanywa Nairobi. Hii barabara Samburu mpaka Kinango ilichora wakati yangu mimi, ndio niliweka chora hii barabara hii. Mimi nimetembea kutoka huko Lungalunga mpaka nikaingia Kinango, kutoka Kinango mpaka hapa, na nikakwenda nikaweka hivi lami. Sasa nimefika Kinango, lakini mpango nilikuweka ni iende mpaka kule Lungalunga, na ile ingine napitia pale mpaka Kwale mjini huko, ingine natoka pale Mazeras ingie Kinango. Yote ni mpango ambao mimi mwenyewe niliweka kama waziri wa barabara na ujenzi. Walikuwa hawataki. Sasa hizi mabarabara zinataka ziwe zinatengenezwa na serikali ya hapa chini. Kama tuna ugatuzi, hakuna haja ya kuwa na KURA ati na KeRRA. Hizi zote zinatakikana ziwe chini ya usimamizi ya serikali ya kaunti, lakini hawataki hiyo, manake wao ndio wanataka wanaweka kandarasi, wanataka kukaa na pesa huku Nairobi. Ndio sababu sasa tumesema tunapandisha kutoka 15 hadi 35. Mjue kule Nigeria, Nigeria iko na muundo ya serikali ya federal. Iko moja county, yani local government, ingine ni ya state, alafu ya tatu ni federal. Sasa kwa katiba ya Nigeria, 20% ya pesa inaenda kwa serikali ya local government, 30, alafu 35% inaenda kwa serikali ya state. Serikali ya federal inabaki na 45 peke yake. Kwa hivyo kule Nigeria asilimia 55, 55% imegatuliwa, inakuja chini. Kama Nigeria inaweza kufika 55, kwa nini hatuwezi hapa Kenya? Si inawezekana? Si inawezekana? Lakini sasa hiyo 35 itakuja baadaye. Na 5 ya hiyo itaenda kwa kila ward, Ward Development Fund, kwenda kusaidia miradi ya na vijana. Mzuri au mbaya? Mzuri au mbaya? Hayo ni mabadiliko ambayo sisi tumeweka kwa BBI. Alafu vile vile Sisi tunasema tunataka kupigana na maadui mengine, yale ambayo tulitambua mimi na Uhuru tulipokaa chini. Mengine ni mambo ya ufisadi, ufisadi katika taifa letu, hujuma ya mali ya umma, ambaye mtu saa ile anaingia pale ni mwembamba kama sindano, lakini baada ya mwaka moja amefura kama kupe ambaye shafyonja damu ya ng'ombe. Sasa amefura kabisa. Sasa anatoka pale, unaona yeye anakuja na helikopta hapa, kuna harambee ya magrupu ya kina mama, anataka kufanya harambee kwa vijana, anataka kufanya harambee kwa kanisa. Kila Jumapili amebeba pesa magunia, anaingia naye kwa kanisa. Ati yeye ni mtu ambaye anamcha Mungu sana, anapenda watu wa Mungu sana. Akiingia pale anasema, "Oh, fungua Mariko sura inasema namna hii, Luka si ngapi, inasema hii na hii." Unafiki yote. Hiyo pesa hujui ametoa wapi. Hiyo pesa hujui ametoa wapi. Ni pesa yenu ambaye ameiba, anakuja naye kuhonga nyinyi. Sisi tumesema akileta pesa hizo mchukue, sikatai. Lakini hapana sema asante. Akitoka sema BBI. Hiyo ndio dawa ya kutakasa. Eh? Sawa sawa. Zamani sisi tulikuwa tunawaimbia wao. Maanake walikuwa YK. Na YK walikuwa wanakuja na pesa mingi zaidi. Ile noti ilikuwa inaitwa Jirongo. Wanakuja naye na kuingia kwa town, wanachukua mahoteli yote na nini, na wananunua pombe mingi zaidi kwa watu. Walikuwa na tabia mbaya zaidi. Sisi tunasema hiyo wewe chukueni tu, na mkiona kama wamelewa, tulisema YK ni wajinga na werevu hawana. YK ni wajinga na werevu hawana. Ukiona wakilewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwetu jame. Yao wakilewa wakitapika ni shauri yao. Si unajua hawa? Si unajua hawa? Ni wale bado ni YK tu, ile tabia ya YK ndio bado wako naye mpaka wa leo. Sasa vile vile nimesikia malalamishi yenu juu ya mambo ya askari ambao wananyanyasa vijana hapa, wana bodaboda. Tulisema tunataka kubadilisha tabia ya polisi. Polisi inatakikana wawe watumishi wa umma. Maana yake hiyo polisi, mshahara yake, uniform yake hiyo, bunduki yake hiyo, risasi yake hiyo, ni ushuru yako. Si ni ushuru yako? Sasa yeye akuheshimu wewe. Hii ile tabia ya ukoloni, manake serikali ya ukoloni ilileta polisi ya kunyanyasa Waafrika. Hiyo tabia tunasema tunataka tubadilishe. Polisi sio bosi yako, awe mtumishi wako. Hata akitaka kushika, vile wanafanya Tanzania, apige saluti aseme, "Tafadhali, naomba nikushike." Kule Ulaya, ikiwa mama wewe umepotea njia, unaenda kwa polisi, unamuuliza yeye ati wanaitwa Bobby huko, "Tafadhali nionyeshe mimi njia ya kwenda Hurlingham." Kwenda kwa Hurlingham? Yes. Go straight on. First turn left, about 50 yards, right, straight on, you can't miss it. Alafu ukimwambia, "Thank you," anasema, "Thank you, sir," anapiga saluti. Hapa kwetu Nairobi, ukipoteza njia, uende kwa polisi, muulize, "Afande, mimi nataka njia ya kwenda Kariakoo." "Umepotea?" "Ndio." "Wapi kitambulisho?" "Afande, sikuwa na kitambulisho." Oh, umeshikwa mara moja pingo. Unajikuta ndani ya seli. Kesho unapelekwa kwa mahakama, ati jamaa alipatikana akirandaranda na madhumuni ya kufanya uhalifu.
Tunataka tuwache hii mambo ya tabia ya ukoloni, ila polisi wawe watumishi wa umma, sawa sawa. Kwa hiyo hii malalamishi yenu mimi nabeba, napeleka kule juu, ili askari wasinyanyase boda, wawe wapewe fursa ya kufanya biashara yao, manake wanafanya huduma ya muhimu zaidi, ama sivyo? Ama sivyo? Kwa hivyo mimi nataka kutoa shukrani kwenu na kupitia nyinyi wale ma MCAs wenu ambao walipiga kura kuunga kupitisha ile mswada ya BBI. Hao MCAs wamefanya kazi vizuri sana, walinifurahisha, manake tulikubaliana eneo hii yote ni ODM. Uhuru aliniambia mimi Mount Kenya yote itasema yes. Mimi nikamwambia yeye mkanda ya ziwa huko chini itakuwa yes, pwani yote itakuwa yes. Sisi inakuwa namna hiyo, sio namna. Sasa tumepeleka katika awamu nyingine hii, sasa itaenda kwa bunge na bunge ikishapitisha au kama isipopitisha itakuja kwa wananchi, ili wananchi wapige kura waseme yes. Lakini mimi nasema hii BBI itakuwa ni mkombozi, italeta mabadiliko makubwa katika taifa letu. Iko mengi ambayo iko ndani ya hiyo report na yote ni mazuri. Hapa kwa mfano vile vile mmeshaambiwa mnapata constituency tatu ya ziada hapa Kwale. Hii Kinango itakuwa na constituency nyingine ya pili, na hiyo ni milioni 1. Tena hiyo tatu yote ni milioni 300 yote ambayo itakuwa inakuja katika kaunti ya Kwale. Pesa kwa jumla ambayo kaunti ya Kwale itapata itatoka bilioni 7 mpaka bilioni 11. Hiyo ni bilioni 4 zaidi ambayo kaunti ya Kwale itapata. Na hiyo itawezesha wao kutoa huduma vile inatakikana, sio? Wakati huu ile 15% ni kidogo sana, mingi yake inatumika kulipa mshahara wa watumishi wa umma. Lakini sasa hiyo ingine ikiongezwa, serikali ya Kwale itaweza kutoa huduma zaidi kwa wananchi wa Kwale. Nzuri au mbaya? Nzuri au mbaya? Hiyo ndio sisi tunataka ifanyike hapa katika sio Kwale peke yake, lakini kwa taifa letu lote kwa jumla. Kwa hiyo mimi namaliza kusema ati nobody can stop reggae.